Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya wakati ulioamriwa. Ni maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni maombi ya wakati huu wa saa 8 usiku ambayo yamelenga kusimama na kufanya mwezi huu wa 4 ambao Mungu alisema na sisi kwa habari ya mwezi wa taarifa njema kuweza kukufikia hizo taarifa njema. Na tunaona kuna kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa tushughulike nacho usiku wa leo kabla ya mambo muhimu kuanza kutokea katika mwezi huu. Tunaona maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36, Biblia inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tunaona kabisa ya kwamba hukumu ya maneno inaweza ikawazuia wajumbe wa habari njema kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, maneno yanaweza kufunga muujiza wa Mungu usikufikie ama usifanyike kwenye maisha yako. Wazo la Mungu huwa linakamilishwa ndani ya mtu kupitia ukiri wa maneno yake. Kama ukiri wa maneno yako umeenda kinyume na wazo la Mungu, hata wale wajumbe wa habari njema watahukumiwa kwa maneno ya kinywa chako. Kama ndani ya moyo wako na maneno ya kinywa chako yamekiri ya kwamba wewe ni wa kushindwa, umeisema kwenye maisha yako ya kwamba mimi hamna jambo zuri linapita kwangu, hilo neno tu lina uwezo wa kuhukumu hata wale waliobeba jambo jema ama habari njema kwenye maisha yako. Kwa tunapoenda kuruhusu hizi nguvu za Mungu ambazo zitatembea na sisi kwa mwezi huu, ni lazima tuhakikishe hatuna hatia ya maneno tulionenewa au tuliojinenea, tafakari tulizozifanya, mawazo tuliyoyawaza. Yale nayo ni maneno. Katika ulimwengu wa roho, kile unachokitafakari kinasikika na Mungu anakiangalia na anaweza kukihukumu unachokitafakari. Na ndio maana Biblia inasema katika Zaburi kwamba jumla ya maneno yake ni hakuna Mungu, kwamba alichunguza Mungu maneno na mawazo. Anasema jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu, kwamba Mungu alichunguza mawazo yako alafu akaona ya kwamba hayumo kabisa kwenye hayo mawazo unayowaza. Kwa hiyo hata yale mawazo tu, yale maneno yanayosikika kwenye mawazo yako yanaweza yakasimama yakawa hukumu inayosimama kuwa hukumu hata wajumbe wa habari njema kwenye maisha yako. Ninapoenda kuongoza katika maombi haya ya wakati ulioamriwa, yamkini bado haujalala, lakini kwa wale ambao umelala umeamka, kwa namna yote, haya maombi ni maombi muhimu sana ambayo yanafanya milango yako iwe wazi na wajumbe wa habari njema kuweza kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninaenda kuomba maombi ya ukombozi, ukombozi wa yale maneno uliotamka, maneno uliojitamkia, maneno uliyowaza, hali uliyoiwaza kinyume na mpango wa Mungu. Kuna watu wanawaza vibaya kiasi kwamba Mungu anapoyaangalia yale mawazo anaona amezuiliwa kuingia kwa huyo mtu kupitia yale mawazo aliyowaza. Unawaza nini? Umewaza kushindwa kiasi kwamba hata Mungu hajapata nafasi kuweza kuingia kwenye maisha yako. Kwa tunapoenda kuomba maombi haya wakati ulioamriwa, maombi ya ukombozi yanayokuja huu wakati wa saa 8 usiku, kuna clearance tunaenda kuifanya, kuna vitu tunaenda kuvifanya kwenye maisha yetu ambavyo vitaruhusu muujiza mkubwa sana kuingia kwenye maisha yetu na kuwaruhusu wajumbe wa habari njema waweze kuja. Ulishasema kwamba mi sidhani kama nitaolewa, sidhani kama mwaka huu nitaoa. Tayari yale maneno yanaleta hukumu katika ulimwengu wa roho, kama tulivyosoma hapa ya kwamba kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu yake ya neno hilo siku ya hukumu.
Siku ya hukumu ni nini? Usidhani ya kwamba ni siku ile ya siku ya mwisho ambapo umekufa ama uko kwenye kiti cha enzi tu. No, no, no. Kuna maneno ya baraka ambayo yanahukumiwa kwamba zile baraka zikufikia ukiwa hapa hapa duniani kabla hujafa. Lakini kuna baraka nyingine zinakataliwa zisikufikie kwa sababu zinahukumiwa, zinapotaka kukusogelea zinahukumiwa kwa yale maneno uliyojitamkia. Umetamka nini? Sasa mara nyingi sana shetani huwa anaturuhusu ama anatushawishi ama anatamani tujitamkie maneno ambayo hayo maneno anajua yatakuja kutuhukumu siku moja, na ile hukumu itaenda kutunyima baraka zetu ambazo Mungu amezikusudia. Huu ni mwezi wa habari njema. Kwa uhakika wake ni lazima habari njema itakufikia. Malango yako yatapokea habari njema tu. Malango yako lazima yakutane na habari njema kutoka kwa Bwana. Ni ahadi ya Mungu. Mungu akisema huwa hapindui neno lake, wala yeye sio mwanadamu hata aseme uongo kwamba mtumie mtumishi wake kuisikilizisha sauti yake kwako, halafu aende kinyume na lile neno ambalo amelisema kwa watu wake. Haiwezekani hata siku moja. Lakini endapo kama anataka kumbariki mtu, lakini huyo mtu amezizuia baraka kupitia maneno ya kinywa chake, nini maana yake? Hizo baraka zitakapokuja zitagonga mwamba. Hao watu watakaokuja watazuiliwa. Malango yatakuwa yanahukumu na Mungu atakuwa anataka kupitisha, lakini mashtaka ya adui yananyanyuka kwamba utampaje mume huyu mtu ambaye hajawahi kiri ya kwamba we Mungu utampa mume? Utampaje mme ama mke huyu mtu ambaye ameshasema ya kwamba kuolewa saizi ni ngumu, kwa umri wangu huu ni ngumu, ama kupata watoto ni ngumu. Unampaje baraka mtu ambaye amekiri kinyume na baraka? Kwa unakuta tayari unaingia kwenye shida. Kwa unapenda kuomba haya maneno yafutike, tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo, na baadaye utashika sadaka, utaiachilia kinyume na hayo maneno, na yale maneno uliyohukumiwa kwa wewe kutamkiwa maneno, yale maneno nayo pia huwa yanatoa hukumu, lakini pia kuna maneno uliyojitamkia mwenyewe. Sasa mtu mmoja atauliza, hivi mtu kweli amenitamkia mimi hata sijui kama ametamka? Hasa mimi nitajuaje jamani? Hii kesi mbona kubwa? Mbona napewa kesi ambayo mimi sijatamka kwa maneno ya kinywa changu? Biblia inaeleza ya kwamba maneno yanahukumiwa, na ndio maana ukisema je, yale maneno yanayokudhuru ni yale uliyojitamkia wewe tu? Mbona wachawi wanaweka sadaka kwenye vilinge vya kichawi, wanatamka maneno na yale maneno yanakuja kukuathiri ama yanakuja kumwathiri mtu. Kwa madhara ya maneno yaliyotamkwa sio yale tu ambayo wewe umejitamkia, hata watu wanaokutamkia. Na ndio maana tunapaswa kuwa katika hali ya maombi wakati wote. Na moja ya prayer point ambazo hazitakiwi kuondoka kwenye vinywa vyetu ni kuyafuta maneno ambayo tumetamkiwa. Unapita huko unakutana na mtu anakusemesha maneno magumu ambayo yanakuja kukufunga katika ulimwengu wa roho. Yale maneno yakikufunga, huo una hakika kabisa ya kwamba hakuna wezaye kuja kuyatamka kinyume yale maneno, ila mhusika wa kwanza kuyatamka yale maneno kinyume yake ni wewe. Utaenda kusema nitaolewa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alisema hautaolewa, tayari lile neno la kwamba wewe umesema utaolewa linafuta. Ulisema kwamba mimi sio mtu wa kufanikiwa, kwa kweli hali yangu ni mbaya, kwa kweli siwezi kufanikiwa. Umejiongelesha tu, yani unaongea chochote ambacho nadhani ya kwamba unaweza ukaongea, kumbe kila neno lazima lipite kwenye chujio ili lisije likawa ni tanzi kwako mbele ya safari. Hali yetu ni ngumu sana jamani, kwa kweli hali ni ngumu tu, tunasaidiana tu, kwa kweli hali ni ngumu. Hiyo hali ni ngumu unavyoiongea, Mungu anaiangalia kama ni mashtaka yako. Shetani naye ananyanyua hati ya mashtaka. Yanasema huyu mtu alishasema na hali ngumu, utambariki vipi mtu aliyesema na hali ngumu? Unaruhusuje mtu ambaye amekiri hali ngumu, hali nyepesi ya maisha impitie? Hey, jamani, ya madeni mwaka huu yataniua. Aha, baadaye unaanza kuona kama vile roho inakudunda, unaona kama roho inatoka. Ushajisemea kwa habari ya kufa kwa ajili ya madeni. Kwa lazima maneno yafutwe katika ulimwengu wa roho ili tuwaruhusu wajumbe wa habari njema kuingia kwenye malango. Lazima tufute. Uko tayari sasa? Na nitaomba hapa, na nikishaomba nguvu ya Mungu itatembea. Wewe una uhakika kabisa ya kwamba operation hii tunayoenda kuifanya itafanikiwa kwa 100%. Wala hautashtakiwa tena, wala hautadaiwa tena.
Wala giza halitakushtaki kwa sababu ile neema itaanza kutembea. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya ufunuo ambao Mungu unaendelea kutufunulia. Haujakaa kimya juu ya baraka unazotaka kuziachilia mwezi huu wa 4. Haujakaa kimya juu ya wale wajumbe wa habari njema ambao Mungu unawaachilia mwezi huu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana uliwatuma wana wa Israeli watengeneze mazingira, ukasema jitakaseni, nataka kuja kukaa katikati yenu. Kuna mazingira ambayo Mungu huwa unawatuma watu wako wayatengeneze. Umesema nami usiku huu, e Bwana, kwa habari ya kutengeneza maneno yale ya kuleta wajumbe wa habari njema na kutengeneza mazingira ya kuhakikisha hawazuiliwi wajumbe hao waliozibeba baraka zetu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunayafuta maneno yote tuliotamka, tuliotamkiwa, tulioyanena kwenye vinywa vyetu pasipo kujua, tulioyawaza kwenye mawazo yetu, tuliyotafakari, ambayo jumla yale maneno ni hati za mashtaka zilizoongozana. Mungu uliye hai, tunayafuta yale maneno mabaya katika ulimwengu wa roho yanayoleta upinzani dhidi ya wale wajumbe wa habari njema ambao umewakusudia, e Bwana, watujilie mwezi huu. Baba, ninasimama kama nabii wako, kama kuhani wako katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Ninaomba Roho wako, e Bwana, atembee kwa nguvu sio ya kawaida kuyafuta maneno yote yaliyonenwa, maneno yaliyotengeneza historia, maneno yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho, maneno yanayodai mtu huyu asifanikiwe anayenisikia wakati huu, mtoto wako asifanikiwe anayenisikia wakati huu, maneno yanayodai mtoto wako asivuke kwa ushindi. Mungu uliye hai, ninaomba Jehova, katika jina la Yesu, yale maneno yote yaliyotamkwa kinyume na mtoto wako huyu yafutike leo. Baba, ninakuja mbele zako kama kuhani kuileta toba. Rehemu Bwana, iyo hapo mtoto wako anayenisikia kwa kinywa chake alijitamkia uharibifu, na huo uharibifu unaendelea kumfuatilia. Mungu uliye hai, rehemu. Ninaomba Bwana samehe. Mungu uliye hai, samehe ikiwa kuna uovu umepita na kuleta uharibifu kwenye maisha haya kupitia maneno ya kinywa chake. Mungu uliye hai, ninaomba rehemu. Baba, ninaomba endapo kuna uharibifu ambao ameuruhusu kupitia kutamka ama kukubali maneno aliyotamkiwa pasipo kuyavunja na kuyaharibu na kuyasambaratisha kwenye maisha yake, Mungu uliye hai, ninaomba toba, rehemu Bwana. Ninaomba Bwana rehema zako ziwe nyingi, rehema zako zizidi sana, kibali chako kiwe kingi, e Bwana, tupate kibali machoni pa uso wako, e Mungu uliye hai. Mtoto wako atembee kwenye neema isiyo ya kawaida, na wajumbe wa habari njema wakaongozane kila siku, e Bwana, kila dakika Jehova, kukawe na taarifa mbalimbali zilizojaa wema wako Mungu uliye hai dhidi ya maisha ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba taarifa njema juu ya uchumi wa mtoto wako huyu. Baba, ninaomba taarifa njema juu ya afya ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba taarifa njema juu ya familia ya mtoto wako huyu, juu ya watoto wa mtoto wako huyu, juu ya fedha ndani ya malango yake na ndani ya biashara zake. Mungu uliye hai, ninaomba taarifa njema juu ya mahusiano ya mtoto wako huyu, juu ya ndoa yake, juu ya uchumba wake, yule ambaye hajaolewa ama kuoa. Baba, ninaomba taarifa njema zikamiminike, wajumbe wa taarifa njema wakaongozane, e Bwana, akitoka huyu akaingia mwingine, ambao wamebeba taarifa njema, e Bwana. Wale watu ambao hawana watoto, Mungu uliye hai, kukawe na taarifa njema kutoka katika vipimo vya kupima ujauzito ya kwamba tayari mimba imeingia ndani ya tumbo la mtoto wako huyu ambaye anatafuta mtoto. Baba, ninaomba neema yako izidi sana, kukawe na taarifa njema kazini kwa mtoto wako huyu ya kwamba anakuwa promoted, ama amehamishiwa kwenye kitengo kizuri zaidi, ama amehamishwa na kupelekwa sehemu nzuri zaidi. Kukawe na taarifa njema katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa maana kutakuwa kuna taarifa njema katika biashara za watoto wako. Hakutakuwa na taarifa mbaya, bali njema tu, zile zinazoonyesha faida na si hasara, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa rehema nyingi ambazo umeziachilia kwenye maisha haya. Sifa na heshima vyote Baba ni vya kwako, vipokee Mungu uliye hai. Pokea sifa Mungu wetu. Tunakushukuru kwa maana damu yako ya thamani inayonena mema, ile damu inaenda kuyafuta maneno yote, e Bwana. Baba, ninakushukuru mahali ambapo maneno yalitamkwa na wala mtoto wako huyo hakujua.
Mahali ambapo sadaka zilisindikiza yale maneno yakageuka kwa uchawi kwa mtoto wako huyu, yale maneno tunayafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako Mfalme. Tunatengua giza lote na maneno yake. Mungu liye hai, asante kwa maana ndani yangu nashuhudia kwamba mtoto wako anayenisikia wakati huu tayari amefunguliwa kutoka katika vifungo vya maneno mabaya aliyojinenea ama kunenewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, ubarikiwe sana na utashika sadaka yako njema. Kama unakumbuka yale maneno, hakikisha kwamba unaiongelesha hiyo sadaka kwamba nafuta maneno fulani unayasemea. Kama haukumbuki lakini unahisi kama kuna maneno ulishajisemea yamekuwekea tanzi, utaiachilia sadaka yako. Mungu ni roho, na hiyo sadaka itapiga kelele, na anajua ya kwamba ni maneno gani. Mungu ni roho na anaelewa ni kitanzi gani kimekushikilia, na hiyo sadaka itapiga kelele. Mungu wangu akubariki sana. Kupitia sadaka hii, uchawi ulionenewa kwa maneno kutumwa kuja kwako hautafanikiwa tena, kwa sababu hiyo sadaka inaenda kupiga kelele. Utembee kwenye baraka za Bwana. Utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku huu wa saa 8 mwema, na utembee kwenye baraka. Amen.